Taweza sema tena jambo sababu tumeshinda pamoja, peut-être bon après-midi. Somo kabisa kama vile mmetoka kuizungumzia iko mrefu, lakini haitakuwa mrefu kama vous voulez le penser, sababu parmi materiel tulipaswa kutumia kulikuwa kitabu yenye vijana walisema watanitafutia na kitabu haikuonekana, ça veut dire tulitayarisha pasipo ile kitabu, lakini tulitayarisha katika mwongozo ambao tulipewa na Roho wa Mungu. Tulifikiri kuingilia somo na kitabu cha Mwanzo 1:27 na 28. Quelqu'un va m'aider à lire sababu letake nitakuwa natafuta malunettes itakuwa inanikula muda. Nafikiri tutajikaza kugomboa muda. Na Genèse 1, 27 et 28, deux versets. Comment serait le monde avec ses 8 milliards d'habitants par rapport à moi? Ou moi qui suis-je dans les 8 milliards? Genèse, quelqu'un peut lire?
Genèse 1, verset 27 à 28.
Oui.
Jacob s'approcha et le baisa.
Genèse, Mwanzo, Yakobo, hapana.
Genèse 1, 1.
Genèse 1, 27 et 28.
Voilà. Dieu créa l'homme à son image et il le créa à l'image de Dieu et il créa l'homme et la femme.
Voilà.
Dieu les bénit et Dieu leur dit, soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et l'assujettissez et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se meut sur la terre.
Wandugu, kama tuko tunazungumzia 8 milliards d'hommes, Mungu hakuumba wote, hakuumba 8 milliards wenye wako mdunia. Mungu aliumba Adamu na Eva kwani, lakini akasema wewe Adamu na Eva mnapewa hii dunia muijaze, muijaze. Je vais me poser la première question kwa kuingilia somo. Watu elfu miliari munane wanatoka wapi? Wanatoka mzazi huyu mmoja. Ya kushangaza ni kwamba waliozaliwa na mzazi mmoja wanakuwa yenye tuko, hatufananane kwa akili, kimatendo, lakini watu wote wako na souche moja, ni Adamu na Eva ndio waliwaweka, waliweza kuwazaa. Donc les 8 milliards d'habitants est une réponse à la question ya siri ya Mungu alisema remplissez, soyez féconds et remplissez. Mimi nasema ni question yenye Mungu angesema bo mwende mtaweza kujaza dunia, wanasema ndio, alimwende. Alafu tungereposer ile question ku jardin d'Eden. Mungu ulitia kuendeni watu ngapi? Ni Adamu na mke wake. Ona dunia ilishaka yala, atasema ndio, lisez le verset 28, soyez féconds et remplissez le monde. Sasa watu wanakwenda kule, malheureusement kule wanaenda, tukiingilia somo, les 8 milliards constituent un ensemble. Njo dunia, tous les habitants du monde, tukafanya mathématique ya algèbre ya première année, ya d'ailleurs ishakuwa école primaire. Le monde est constitué de 8 milliards, de 8 milliards d'habitants. Tous les vivants s'appellent les 8 milliards d'habitants. Wote wanaoishi wanaitwa wale watu wengi wale wanaishi katika dunia. Sasa tungejiswali kusema watu wote hawa kwa nini sasa hawafananani? Na kila mtu anafananaka baba yake au mama yake. Qui ici va dire que yeye sura yake njo ya Adamu au ya Eva? D'abord sur le plan de la race, tunaweza kusema kwena sie tulitokaka kwa Adamu. Sio plan direct, d'abord la race. Déjà itatukatala sababu wanasema Adamu na Eva walikuwa wanaishi katika Asia. Donc kule ni wazungu. Sasa hii ngozi nayo déjà zinatugawa na Adamu. Mais aussi tungesema kama tuko watoto wa Adamu, mtu anaiweka lugha ya baba yake.
Adamu na Eva walikuwa wanasemaka nini? Ni Kihunde, ni Kinande, ni Kinyanga, ni Kinyarwanda, ni kitu gani? Lugha zenye tunayo hapa. Adamu haiko pale. Ça veut dire que tunaweza kusema na kwa namna ya lugha tena tulishakaenda mbali na Adamu. Alors, si nous voulons dire mie na hii 8 milliards, ni kusema tunatafuta kuonyesha ya kwamba 8 milliards ni wengi, lakini yenyewe inakuwa na masous-ensemble dans les continents. Les continents constituent des sous-ensembles, les races constituent des sous-ensembles, les nations constituent des sous-ensembles. Tunaenda beno tutafika kumaklana mpaka unafika kwa mie individu. Nous ne sommes que petit élément. Le moi yenye tulisema mie en face na wale wa 8 milliards. Déjà mimi nitaonekana niko kaka électron kamoya hivi parmi plusieurs autres. Na wakati niko électron kidogo katikati ya watu wengi wa dunia, inatafuta kusema l'individu, le moi. Mimi napenda nijua kwa kunipatia nafasi ya kuandika. J'aurais pris le moi. Sinjo tuko tunacomparer mimi na hii 8 milliards. Mimi natia mie hapa, mimi naangalia 8 milliards. Zile 8 milliards tunasema ni ensemble des races, ensemble des nations, ensemble de langues et j'en passe. Kisha mie utenda kutana unaanjia kwenye huko sema mie kafamille kangu, kafamille élargie kangu, kaclan kangu, katribu kangu, sijui ka territoire kangu, ka province kangu. Maana unakutana mtu iko microcosme kadogo tu parmi les 8 milliards. Mais je vais vous annoncer une chose, 8 milliards haiko kama mimi siko. Je me fais comprendre? Na bale nabo kama mi siko ndani habaeneze ile 8 milliards. Donc je ne suis pas n'importe qui. Parce que kusudi monde ikuwe na 8 milliards, je fais partie. Na si moi je n'ai pas existé, mwenyewe hakuexiste na yo kama kuwa 8 milliards. Kuyua milliard iko ni sababu mie niko parmi wao. Et ça veut dire que kila mtu, chacun compte, chaque individu compte kukuwa mwa ile 8 milliards. Haiko kusema bo aka nako kanafanya humu ni juu kama hakako haiko tena ile nombre yenye monde ina regorger. Kusudi watu wakwe mule mumonde, il faut ikuwe parmi wao, na kama sikuexiste ndani alors haiko. Sasa Mungu alisema muzidi muongezeke na mujaze dunia. En multipliant, l'homme avait d'avance tout pour sa vie. Wakati Mungu anasema wazidi waongezeke, Mungu aliwatayarishia kila kitu. Haiko kusema kisha sema watu wameongezeka, mihogo inakuwa ya kidogo niumbe tena. C'est pas ce que Dieu a déjà fait. Watu walianjaka ni wawili, mais mihogo ya 8 milliards na iko. Wakawa wanashindwa kuikula. Maholi ilikuwa inaenea, shuzi zilikuwa zinaenea, matunda yote ilikuwa inaenea na kila kitu kilikuwa kinaenea. Amen. Même l'or ilikuwa inaenea kufaire vivre 8 milliards inaenea. Mais wakati watu waliongezeka, pakatokea non seulement la race, la langue, tout ce qui nous divise, pakatokea aussi na égoïsme yenye kama oro ilipimiwa kasema kila mtu atakuwa na kasantime kama ya kaoro, bamoya balishaifanya, anaifanya yeye za watu 10 na kwa yake yeye peke. Les 8 milliards là-bas hawako barafiki, ils ne sont pas seulement amis, ils sont là, babo njo banakula yenye mimi ningekulaka. Ah, sijui kama unanisikia. Les 8 milliards kama unaikala ndani unawaangalia hivi batamaliza na huku na rêver. Mais na ukawafuatilia yenye bako wanafanya hautaiweza parce que nous ne sommes pas nés de la même na ma même caprice na ma même sijui sentiment. Ah ah. Kuko benye balizaliwa yeye anaweza kukula. Mtu mmoja anaweza kukula siku hatakula na shiba na anafurahi qu'il a mangé seul. Sasa ile 8 milliards tunasema Mungu aliumba na alishatayarishia kila mtu namna ataishi. Kama tuko na wenye hawana kitu, kama tuko yenye tuko, Dieu ne nous a pas créé comme ça. Je le répète, Dieu a tout mis à notre disposition. Tuko tunateseka sababu parmi les 8 kwenye tulianjaka de deux personnes à 500 millions, à 1 milliard, à 1, Tunaenda fikia kule kuko kunazaliwa watu babaya na bazuri, babaya na bazuri, mais les babaya sont plus nombreux, na ndio maana vous trouvez que le monde est géré par des individus. Mwa ile 8 milliards leo, on peut vous dire que 4 personnes seulement banadecidaka ku monde yote. 4. Trump akasema, Macron akasema, na Russe njo nani tena. Hele hemasta ikadécider sur le monde, ina décidé et 4 sur les 8 milliards. Haihangaike na 105 millions de Congolais, ikasema bon, tuer autant de Congolais, mutuletee autant de kilos ya cassitérite. Banashindikana. Na munalia, oh, basi pange tu na si génocide kuta hakuya kwa génocide kule. Mnaiona wapi? Parce que 4 seulement ont décidé, ni kusema plus watu walizaliwa, caprices zilizaliwa ziliongezeka na monde ikakuwa sa difficile kuanza kuigérer. Alors, tuko tunasemea mie individu, tungali tutarudilia pale. Comme je disais, en multipliant, kama mtu Mungu alisema multiplier et remplissez, soyez féconds. Wakati watu waliongezeka, mara moja Mungu alikuwa alishawatayarishia kila kitu. Lakini wakati shetani aliona gisi watu wataongezeka na vitu vyote viko tayari, shetani ndio akaingia kwa wa kwanza abloquer watu wasione ile faida Mungu amewatendea. Sababu ndani ya shamba maandiko yanasema Mungu alilima shamba mara moja akaweka ndani na mito ya trois fleuves zenye zinaentourer ile jardin. Mungu alilima shamba, anamaliza lima, kupalulia ni yeye, kuotesha ni yeye, kukula ni mtu. Lakini wanasema mule ndani ya shamba il y avait tous les meilleurs de or ya mudunia iko pale. Kusema Mungu anatayarisha kila kitu, lakini shetani akasema vikapitika hivi tutavehomba. Omwe watu ni badribble baende mbali na Mungu. Alors shetani akakaribia kutia mtu dans une petite distraction, unaona huyu Mungu ule alibadanganya, vous connaissez l'histoire. Na wakati shetani aliréussir ile coup ya kudétourner mtu, qu'est-ce que Satan avait semé? Tulijifunza hii mbele tuende Kaina. Shetani alitia ndani ya mtu découverte, kugundua. Mtu alivumbula. Maandiko nasema wakajua ya kwamba walikuwa watupu. Quelle découverte! Mungu, mtu aligundua kibaya. Na maandiko yanasema walikuwa kama Mungu wakijua mema na mabaya. Ile découverte inafanya mtu akuwe contraire na uumbaji wake. Kama mlisikilie pale na hamtafuata somo mzuri. Wakati mtu amefanya dhambi, anadécouvrir, anajua ule ujuzi ukageuza namna Mungu anamjua, yeye hajijui tena vile, na namna yeye angejua Mungu anamjua contraire. Anaanza kuona Mungu kama adui, anaanza kuona Mungu kama wa kutoroka, na yeye mwenyewe akajiona, anaona kama alishaharibika. Ataba mutengeneze tena kiasi gani, yeye hangaike tena na ile, il va rester ndani ya kuogopa Mungu na kujidharau mwenyewe. Il n'a plus le bon droit ya kuishi kwa naangalia sana, ah, mimi ningali mtu. Moi je représente quoi? Na wakati alijigairi, alijishusha, akaperdre za valeur yake, thamani yake, alafu wanaongezeka na wako wanapoteza valeur, wanaongezeka na valeur yao na Mungu ilishakaishi. Donc wanaongezeka katika kutokujijua. C'est ce que je voulais dire par là. Kwa mfano, en Genèse 3:7, mtu mmoja anaweza kusoma Genèse 3:7, quelqu'un peut lire?
Genèse
3 verset 7.
Genèse 3, verset 7. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Ils connurent qu'ils étaient nus et ayant cousu des feuilles de figuier, ils s'en firent des ceintures.
Voilà. Watu wanafanya découverte. Wakati wanafanya découverte inawasaidia kuenda mbali na Mungu, kufanya kuremplacer Mungu. Mungu ndio anabavalishaka cette fois-ci, banajivalisha na Mungu hajui. Dieu va être surpris que balisha vala. Alafu Satan a joué rôle ya kucorrompre parcours ya mtu. Quand je dis corrompre, est-ce que je dis le terme qu'il faut? Kuharibu. Satan a corrompu le parcours. Na wakati shetani amecorrompre parcours ya mtu, je vous donne quelques éléments zenye ziliingia maisha yake. Ya kwanza, mtu ndiye alipaswa kutawala uumbaji.
Si vile alipewa mamlaka na Mungu ya kwamba atawale kila kitu kilicho juu ya ardhi. Sasa mwenye angetawala akashituka anaisha tawaliwa. Je prends l'exemple mpaka leo, depuis Adamu alifanyaka dhambi mpaka leo, kanyoka kakaingia humu, un petit serpent ingie humu, unaweza utaikala kitu unaikala pale, mko mnawaza kanyoka ni siyasema simba kinyama mwe, un petit serpent kakaingia tu humu, batu bataruka na wakuvunja kiti atakivunja, iko naogopa kinye walisema nani atatawala. Mais dans ces conditions là, qui règne sur qui? Ni nani anatawala nani? Eh? Celui qui a le pouvoir, c'est le serpent. Unakutana kakitu sawa moustique. Njo imbu. Moustique. Kakapenda usilale, haulali. Kumasikio, oh, unapiga masikio. Na utajimalizia masikio. Huko unapigana na kakitu ukakaona unashangaa unasema aka tu.
L'animal le plus dangereux.
Sababu kana kudharau kusema na wewe alisema kutatutawala weye, mbona leo hautalala? Panya le rat kasuri kakapenda kuwasumbua munyumba, hakuna kulala. Kanaloma karatasi kara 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 kara, mnakapiga piga mabasha, kanatoka kaenda angusha kibakuli, kaenda kana wajene, hamutalala na nika kitu bure. Kama panya natutaabisha, c'est un signe que hatutawali, lakini tunatawaliwa. Vo les 8 milliards là ni watu wote wanatawaliwa na vitu bure, wanatawaliwa na hivyo wanatawaliwa. Tukisema tujilinganishe nao, inaomba mtu akuwe hatawaliwi kusudi akuwe tofauti na wao. Donc celui qui devait tout dominer devient dominé par les créatures. Ya pili, désormais l'homme découvre sa nudité et se connaît contrairement. Depuis wakati zambi imeingia, mtu akagundua uchi wake, et ça montre que l'homme a découvert ses faiblesses. Anakosa bahati ya kuangalia kebo, hata niko uchi, Mungu alinivaka vile, inakosekana, nasema niko uchi. Et quand il se découvre, anaanza kukimbia usiku na mchana, sababu amejigundua. Alors les 8 milliards dont nous parlons là-bas ni watu wenye bako mu découverte ya kushindwa kwao. Unaweza kumwona sasa mwenyewe na emerge, lakini ukamkaribia uikale naye utasema huyu mtu alishaka shindwa. J'ai suivi un petit débat. Watu wako wanasema si kama ni watu wanaenda kumkutano États-Unis, ni sommet ya Nations Unies, Assemblée Générale ya Nations Unies. Kisha wakati watu wanaenda mkutano, si Wakongole tunakuya 120, bengine wanakuya 20, 10, si tunakuya 120. À terme de démocratie, banani njo bengi? Mais si tuna représenté déjà 10 pays mule mu assemblée, tukwa mu 10 pays, mais le pays qui a ramassé et qui a mordu la poussière ilikuwa tena njo si sababu mwenye wanasema sema weka msiko kia sema ka Christelle kanatutia mara moja par terre. Watu wanasema huyu naye alikuwa sema. Donc bakongole njo kisi banakuwa quand on voit une seule personne wa Congo gisi anajicomporter, wanasema ah, njo niveau ya si vile 105 millions de Congolais inaweza kuwa humilié kupitia watu ngapi? Mmoja. Quand on fait le choix kusema wewe utakuwa waziri wa sisi. Donc ile ndio passeport yetu. Ça veut dire wakati fulani kama tunaangalia les 8 milliards d'habitants, tunaona ni watu wenye unaweza kumwazia ameganyika udi fulani amekuwa waziri, iko ministre au député, tunaweza kameganye. Mais quand on va l'analyser, ukisha mkaribia unasema iko faible jusqu'à ce niveau, ni kusema niveau ya hii peuple yote iko hivi. Entre temps mwenyange tu défendre mzuri amepona, ameanguka, ameanguka juu ya nini? Parce que huyu na mimi quelque part tunajicompléter au j'exprime ce que vous êtes et vous vous exprimez ce que je suis. Les 8 milliards. Alors tuko tungali tutajidémarquer de ces 8 milliards, tungali tunasema kwanza d'une manière très générale. C'est pourquoi wakati Mungu anakutana watu walishajigundua, akaona désormais tous naissent humains mais chacun pour soi. Ukisoma Genèse 2:15, Kunaanja kuwa sasa kila mtu na ka rivalité ka chacun pour soi. Sote tunazaliwa watu, mais hatuzaliwi si wote mu race moja, hatuzaliwi si wote mu pays moja, hatuzaliwi si wote mu lugha moja. Kila mtu anajazaliwa lwake, na ile ina constitue 8 milliards d'individus divisés. Un ensemble, nilianja nikasema nous constituons un ensemble, l'ensemble des humains vivant au monde. Sasa wakati tunaanza kuzaliwa, wewe unazaliwa mwekunda, mimi nazaliwa mweusi, yeye anazaliwa mume, yeye anazaliwa mke. Ça constitue déjà, nous sommes dans un ensemble divisé. Niseme namna gani? Tunakaa pamoja, tunagabulana. Na hata tufanye tena dawa gani? Donc les 8 milliards d'habitants, ce sont des gens qui ne s'aiment pas, les gens divisés, les gens qui constituent, chacun est danger pour l'autre. Danger pour l'autre, ile inaweza kuwa mzuri kusikika hapa Goma. Hapa kuko watu wenye ukamwona, même s'il est parmi les 8 milliards, homme comme moi, ukamwona, unajua hapa kifo kimefika. Bale nao wako ile 8 milliards. Tafadhali uone simba pahali ya kumuona. Juu simba kama ilishakula itakuacha upite. Mais huyu hata alishakula au hayakula, yeye ni kukuangusha tu. Ils sont à Beni, les ADF, ils sont à Goma, les 40 et j'en passe. Ni kusema les 8 milliards constituent pour nous kitu ya kuobserver mzuri, nasema tuko watu ndio, mais est-ce que mwa hii kukua watu tutatoka wazima humu? Wakati tulikuwa tunalogota les sauterelles, hapo mnaziita CNN. Kwetu kule zilikuwa za mingi sawa za huku Goma. Ilikuwa inakuwa difficile kueneza 20, atuka ukapata 20 naona uko fort. Kisha zile 20 kisha zileta zinapangiwaka mnyumba 20, tuko watu ngapi humu? Papa takula tatu, mama takula mbili na kila mtoto moya. Atuka kisha ukafika aseme mnakuja kula bugali kwa Kasai, wanawapatia na masauterelles pale na mko ba visiteur de marque. Kisha na unahesabia kusema hii période nilikula kwa Kasai 2 na kwetu nikulaka tatu. Kisha mwa ile 2 mois ya novembre décembre una réaliser que tu as bouffé 30 sauterelles, unasema tukai kirimu ilikuwa ya mzuri. Quand on partait ramasser des sauterelles, zilikuwa zinafanyaka mfano mubaya, tulikuwa tunazibeba ndani ya machupa. Tu ramasses, unatia mchupa juu sikimbie. Zikisha kuwa za mingi mule 20 ou plus, zazo hazikawe yake, zinanja kulana. Zazo kwa zazo zinakulana, haziheshimianake. Sasa les 8 milliards d'hommes tuko ndani ya chupa le monde, hatuhurumianake mule ndani. Il y en a qui sont là pour faire du mal aux autres. Mission yao tu ni kufanya mabaya. Alors tukasema tunatafuta kuiangalia hii 8 milliards. Est-ce que je ne fais pas partie de ces 8 milliards? Si oui. Est-ce que ninaweza kuua, ninaweza kuwa adui, ninaweza kuwa ce que tout le monde est? Inawezekana mtu akuwe moja wa wale. Désormais, tous naissent humains, mais chacun pour soi. Les humains descendant d'un seul Adam vont se diviser en races, en langues, en nations et aussi, je pense. Aussi, une multitude d'individus à provenance de différentes races, de différentes langues, de différentes nations, avec chacun ses propres capacités différentes de celles des autres. Pale sasa tunaingia dans le cadre psychologique. Hatueneani. Kuko wenye wako na akili ya mingi, kuko wenye akili yabo ni kidogo, kuko na wenye habana hayo. Mkaenda kwa masomo juma ndajua ile kabisa, unakutana mtu wakati wana proclamer unasema watu. Mtu hakosaki kwa masomo. Mais siku wana proclamer. Eh bwana. Anashuka sana. Des fois haiko kosa yake. Des fois inaweza kuwa naye njo gisi aliumbiwa, capacité yake inakuwa ni ile. Kuna wenye wako na intelligence intellectuelle. L'intelligence intellectuelle. Ukamwambia calculer fonction hapa, démontrer la fonction ku tableau. Par x moins d égale x y entre parenthèses exposant, anakudémontrer pas na anapata réponse. We hauwazake vile. Sasa mwingine anakuwa na intelligence pratique, intelligence professionnelle, banakuwa tofauti. Mwingine anaweza kudémontrer x y, lakini kusema ajue gisi anaweza kuvala nguo haikuwake.
Mwingine yeye haiko mwavile, aenda kamata maharagi yake, anabeba yule wa kichwa, nafika Kituku, wanampatia franc, anarudia na franc. Kisha mwenye kuna akili na français ya bien na anglais anaisema, mais analala njala. Tout ça, ça vient de 8 milliards. Bale ba 8 milliards, muko ba imbécile, muko ba intelligent, muko ba ceci, muko ba cela. Alors que mulinilomba tujicompare mie we nijilinganishe na ile 8 milliards. Voici watu wenye mimi nataka kujilinganisha nao. Unanisikia? Mwandishi mmoja nitafuta ile kitabu sikuipata. Kitabu ilikuwa na titre Le Sadhu Sundar Singh. Si yoka kama ilikuwa kwa lugha gani Kasai. Tulikuwa nayo kwa sauvetage. Des Indiens. Le Sadhu Sundar Singh. Mule mulikuwa ka chapitre ka kidogo tu na kanasema: avant d'agir, représente-toi Jésus et mets-le à ta place. Mkila kitu unataka kufanya kitu, mtu amekunyakula na kofi pa, unasema huyu anataka sikia huko, unatoa kofi, unasema bon, je mets d'abord Jésus là-bas. Que ferait Jésus à ma place? Ukishajiuliza hilo utasema bon, huyu anataka nisikia. Watu wanasema Yesu vya wewe, kama onyesha nini ungefanya. Alikuwa anasema quand tu raisonnes comme ça, unapiganisha tout ce qui est du sentiment. Unaona kwamba si watu tunatawaliwa na sentiment. Kuko mtu mwenye sentiment yake kisha simama pale et c'est fini. Il y a aussi Voltaire, c'est l'un des psychopédagogues les plus célèbres. Alisema kuko vitu vyenye mtu anaweza badilisha. On peut acquérir une habitude. Bongo. L'habitude dans la vie humaine. Mimi naweza kujifunza kukula pilipili. Leo mimi nakakula kananiluma. Kesho mimi nakakula, mimi naanza kazoea. Hasi itafika wakati yenye kama sikule kapilipili sisikie bien. Ile periode itafika. Itafika na wakati yenye kama chakula hamna pilipili sitakula juste sitasikia kama nimekula. C'est une habitude yenye nilianzisha, nimeikomalisha na imenifikisha niveau fulani. Lakini wapsikologi wanasema ile mimi naweza kuiacha à n'importe quel moment parce que nilijifunza. Sikuzaliwa nayo, ce n'est pas inné, c'est acquis. Lakini kuna kitu kienye hata ufanye je hautakibadilishaka. Ça c'est Voltaire, le caractère. Le caractère. Mungu alituumba kila mtu na caractère yake, ile haibadilikaki. Sasa wakati mimi nataka kujicomparer na hii 8 milliards, habana caractère yangu. À ce niveau-là, hatutasikilizanaka na ile 8 milliards. Batakuwa wengine na mimi nitakuwa tofauti. Juu caractère yangu au yangu njoo ya mzuri au yangu njoo ya mubaya hazitaingianaka. Je me fais comprendre, lakini kama mnaona sitembei mzuri, mnanisimamisha parce que je risque d'aller na hamuko mna nicapter. Je dis de Voltaire. Mimi kamata mtu mwingine. Hii ulimwengu kisha kwa kitu tumesema pale, ikapata wenye wako na akili. Wengine wao wakaraisonner kusema ah, basi utaendelea hivi. No, no, inaomba tutayarishe masomo, kila mtu tutie watu turécupérer maakili za bongo bongo. Juu kuko wenye akili iko chini, wenye ziko tuziorganiser tutie masomo. On a créé l'école, ilitungiwaka. Bamoya benye walinjia tunga masomo ni ba Socrate, ba René Descartes. Kila mtu akawaza yake, kila mtu akawaza yake, kwa Plato bakaréfléchir na bakafanya tu vitu, bakasema inaomba mtu akue hivi apite mwa hii, mtu akue hivi ndio tutamuita mtu. D'accord. Je prends mon ami Socrate que j'ai aimé depuis que je suis pédagogue. Socrate anaenda kwa mwenyewe anasema njoo tamfundisha. Kasa njoo tamfundisha. Socrate anamsikiliza, anamwambia hii jiwe ukatia kwa hii zinakuwa mbili. Hizi mbili ukatia kwa hizi mbili zinakuwa nne. Socrate anarudia nisha hiyo, donc 1 plus 1 égale 2, 2 plus 2 égale 4. Kisha Socrate anajiuliza sema, c'est wakati gani njo nilijua? Benye kasema inifundisha. Wakati gani njo nilijua? Anaanalyser journée yote, hakuna kwenye kasa alimkulisha kakitu aseme njo kamekuwa connaissance. Anasema ah, donc je suis imbécile. Nilienda kule na mimi najua type alienda ni exploiter. Nilienda na mimi najua ni njo liniongezee. D'accord? Kisha nasema non, non, mtu asikusumbue. Applique-toi à la vertu. Connais-toi toi-même. Jijue. Pale mimi nataka ingia Samson.
Kila mtu anahitajika afanye nini? Ajijue. Na kama anajijua atajiona tofauti na watu wengine wote, na ile naweza kumwambia qui suis-je, na ile ce que je suis ndio nitaambia watu niangalie na ulimwengu mzima. Et je vous dis, jamais hatutakuwaka sawa sawa, jamais. Socrate yeye anafikiri kama tukatia mtu devant ses responsabilités, mtu huyu anajiangalia, anajijua. Oh, ndani ya shamba la Edeni tunasema kama watu walipokula wakafanya nini? Si vile walijijua, wakasema hatustahili kuwa mbele ya Mungu, hatustahili kukaa mwa hii shamba, hatustahili kutembea na Mungu, tuende mbali. Walijijua. Mais walijijua, maandiko yanasema kwa kujua mema na mabaya. Et tout ce que le monde recherche, monde inajuaka, malheureusement inajuia ndani ya ubaya, ndani ya kujua mema na mabaya. C'est la conscience, c'est l'intelligence ndio watu wanaexploiter. Na ndio maana unaweza kukutana watu wanasema tu réglementer monde, le monde réglementé. Wanasema il y a un droit universel. Tous les hommes naissent égaux devant la loi. Nul n'est au-dessus de la loi. Ikuwe Mobutu, ikuwe Hitler, ikuwe kisha bakisha itia pale wanasema bon, mais il y a quand même celui qu'on appelle président et celui qu'on appelle citoyen simple. Si ndio vile? Bana réglementer monde kufuatana na akili bako nayo. Mais cela n'exclut pas que bako dans le monde et qu'ils sont des gens wenye bako basawasawa quelque part. Le monde est constitué na watu wanasema, mimi nikasikia akili inanichokesha, inaomba nikunywe pombe nitulize akili. Bako wapi? 8 milliards. Mwingine anasema mimi sipendaki kusikia hata harufu ya nini? Ya pombe. Wapi? 8 milliards. Mmoja anasema mimi sipendi mtu aowake. 8 milliards. Mwingine anasema mtu asiishi kama hakuoa. 8 milliards. Donc les 8 milliards est un ensemble de contradictions entre individus, de difficultés de séparation entre individus. Alafu ndio ikafanya watu wanatafuta. Tulisema 8 milliards signifie ensemble des gens divisés. Watu wakasema pana tupime kuviungaunga tena. Alors si ndio Banande tunafanya groupe yetu ya Banande, un groupe linguistique. Tunaiopose kunini? Si je dis à Munande, j'oppose ça à quoi? À toutes les autres tribus du monde. Alors, si nakasema wakamba na paluko tuungane. Nono Kasereka tuungane, no tunajiunga. Mais entre temps, ile kujiunga yetu automatiquement iko na constituer nini? Division par rapport aux autres. Je watasema, ase mko wana sema nilena Banande mula mimi niko Mhutu. Mimi niko Mnyanga. Mimi niko. Alors, hawa ile kujiunga yetu inafanya uadui na wengine. Sijui kama unanisikia. C'est pourquoi si Wakongolais tuungane contre qui? Contre le Rwanda, contre l'Ouganda, contre les autres. Si Africains tuungane contre qui? Contre l'Asie, contre l'Amérique, contre l'Australie, et ainsi de suite. Donc wakati mnakutana watu wanasema tujiorganiser, wako wanajiorganiser pas pour l'unité mais pour la division. Parce que automatiquement wanagabulana, wanajitenga na wenzao. Nipime kuendelea kidogo. Alors, tulikuwa nasema l'homme recherche sa suprématie sur les autres. Kule walikimbilia, kila mtu anapendaka kuwe ajue kama ni kumasomo, napenda ujue kushindia wengine. Sisi wa mwalimu tulifundisha watoto, mtu asikudharau kama unaona alishaweza kukushinda na wewe fanye nini? Ujikaze, l'émulation. On peut faire l'auto-émulation, on peut faire l'émulation collective. Auto-émulation ni kusema wananipatia 3 sur 10, jamais sitapataka tena ile. Unajitayarisha upate combien? 9, 10 et ainsi de suite. Bon, ça c'est l'auto-émulation parmi les 8 milliards. Mais wakati unaangalia sema huyu anatokaka toujours wa kwanza. Ah bwana, mwezi kesho, le trimestre prochain, kama ni trimestre, kama inakuwa période, je vais le gagner. Unajikaza umuganye. Mais wakati unamuganye, si unafurahi kiwa umemuganye.
Mais est-ce que unafikiri atabakia rafiki? Est-ce que tu l'as gagné? Na hivi unamgagner, ça signifie que unamshusha. Na hata itike naomba nayo kupandie. Et c'est ce qui constitue. Donc plus on veut être une vedette quelque part, est-ce que je dis vedette, kuwa star quelque part, inakufanya wengine washushe. Na ndio inakusukuma kusema bo, kusudi nimshushe, soit umtafutie dawa, soit umpige kwa akili. So, donc c'est pourquoi on crée les différentes manières za kuréduire mwingine. Juko kutana mtu aseme bo, huyu ni star. Je prends Lionel Messi. C'est la star du moment, ou alors Ronaldo, comme vous voulez. Ronaldo akagusa tu mnase basi ile anaingiza. Iko star. Mais vous pensez que bengine benye wazee bangefikia pale banamfurahia? Banapigana kusema na mimi ningefika pale. Or pour que bapafike, il faut les gagner. Paulo alisema ukiona mtu yuko nacheza kabumbu au yuko nafanya sport yake ukamuona kutere, usiwaze nju vile alifikia pale. Kusudi pafikie, kuna kwenye alifanya makazi mengi. Kuna kwenye alijifunza kukimbia, kuna kwenye alijifunza kucheza kabumbu, kuko na maprivation zenye alikuwa nazo. Ba sportif hapo unakutanaka unalamuka 5 heures. Mtu alisha toka yeshu kuna kimbia. 5 heures baridi, nyinyi mko mnatetemeka, mko mnakula meno, mwingine yeye ni jasho. Alishapoteza nguvu sana. Haikuwa anapoteza kupoteza, anatayarisha asitoke na haya siku ya mashindano. Alo, kama mtu anatayarisha, anapiganisha afikie ile kukuwa star. Tunasema tuko tunakamata huyu individu, si yule anaifanyia mle mui milio, mui milliard. Mi individu mwenyewe mimi napenda leo kwenye mimi nataka babeba, on va lire passage yenyewe nasema soyez mes imitateurs. Huyu mwenye njo mie le jeu yenye mlisema penda tuzungumzie. Atasema wakati gani mimi muniige mimi? Na hakuna kwenye alishafanya ile masporo yake kumatayarisho, les entraînements, un athlète. Alafu ndio inafikisha watu, unakutana mtu fulani anaweza kupata neema, anafanya ka kitu kenye kanampandisha sana. Nimetoka kuambia pa wakina Socrate. Socrate anaikala na raisonner, anasema no no. Sitakuwa ndafuata ba mwalimu wanadanganyaka. Mimi naendaka na mimi najua, mimi ndio nilikuwa sikutafuta. Anaweza kuwa anatafutia vérité ndani yake. Anasema je vais me connaître moi-même. Connais-toi toi-même. Kisha anasema qu'est-ce que je connais? 2 plus 2 égale 4. Ile mimi naijua, hapana mtu kuniambia ah, nje nakufundisha sipendi. Kisha anatafutia vérité ndani yake. Or philosophie signifie chercher la vérité. Ndio philosophie. Quand tu fais la philosophie, tu cherches la vérité, unapenda ufikie hekima ya ndani. Na ndio maana unakutana mtu fulani anakuwa célèbre mwa ile parce que naye alitafutia mule ile vérité yake. Mwingine anakuwa célèbre wa kabumbu na Isaac amesema hapa, ingekuwa yeye dans le monde angesema watu wote wakuwe wa guitariste. No, basi huko guitariste tutasema hapana, hauyafikia Michael Jackson kwa nyimbo. Vous le savez, Michael Jackson yeye anagusa tu singa, nyinyi wote mnaanza cheza, mpende msipopenda. Sijui kama mnanisikia. Alors ile inapatikana dans les 8 milliards, kila mtu iko na caractère zake. Tunasema kuko zenye tunaweza kucréer ma habitude. Munisikie mzuri ile terme, la création des habitudes. Mtu anaweza kucréer habitude na inaikala. Na mtu anaweza kujifanya mdhaifu anabakia tu na hata fanyaka chochote. Benye banafanya sport, unaanjaka siku nenda kimbia mara ya kwanza, unasikia ulichoka, ya pili, ya tatu. Ukishaizoea, siku hautakimbia haulalaki. Mimi nasema bongo? Haulali juu ya nini? Kitanda iko na visito. Hapana, problème ni nini? Usha créer habitude. Na kama tuko tunatafuta kusema mtu akuwe l'un opposé au 8 milliards, il faut tuzungumzie maneno ya mahabitude zake. Ni nani anafanyaka nini, anazoelea nini kusudi aonekane iko tofauti na watu wengine. Au monde tuseme wanasema fanane na huyu, tumlinganishe na monde, anafanya quelles, il a créé quelles habitudes dans sa vie. Les habitudes. Ah, kosa nitaleta magumu. 8 milliards vivent ensemble mais divisés. 8 milliards sont à perpétuelle compétition. Chacun veut s'affirmer Se distinguer des autres. Si njo ile, njo 8 milliards hii. Na ile 8 milliards tuko ndani, tunapaswa kuangalia sasa mimi mwa hii milliard, 8 milliards. Moi j'ai fait quoi? Nini njo mimi nafanyaka ya special yenyewe mingine? Wanaweza kuangalia sema kwa hii mwende kwa fulani, kwa muziki mwende kwa Michael Jackson. Kwa akili kabisa ya kutawala dunia mwende kwa Putin. Kwa nguvu la puissance mwende kwa Obama, kwa nani, kwa Trump. Ile inaweza kufika. Et moi j'ai fait quoi kusudi nifikie ile yenye le monde est divisé, mie nikuwe utile ndani yake. Alafu ya kufuata, bien que multiforme, tous les hommes naissent, grandissent, vivent. Ils vivent bien ou ils vivent mal, mais finalement tous meurent. Pale tunapandisha dénominateur kumia 8 milliards. Yenye bako wako ya kweli kila mtu anazaliwaka. Hatuseme race, hatuseme pays, hatuseme langue, hatuseme kila mwenye anaitwa mtu anazaliwa. Kila mwenye anaitwa mtu anaishi. Mzuri au mubaya, Mumbuti anaishi kumapori. Atakuwa Mumbuti anaishi, hajui maneno ya matela na anaishi. Hajui nyumba ya materio, peut-être hata na matope. Yeye anajenga hivi, anachimba mti hapa na nyingine pale, titi titi, anatia mayani, anaishi. Na anakwambia sema kwangu hapa. Ukafika pale unaona kama ni chicha. Nid d'oiseau. Nilishaka visiter Bambuti kule Manono. Pako na village wanaita Lwakato. Village. Unaiangalia unasema hawa nao tu ni watu ya Adamu, wazaliwa wa Adamu. Ndiyo ni baba. Tena ukamwona mfupi, sasa unasema Adamu alizalaka hapa na alishakuwa aye. Sasa le problème yenyewe hatutauliza Mungu. Juu na wazungu wangesema Adamu alizalaka hapa weusi hapa si sasa. Na kuko nini? Walianza kasenjo bakushi wale watu ya Ethiopia wakaenda wanashuka. Tunakefika huko sema l'Afrique noire. Tulifika kama yo wapi kutoka kule kuaziba. Sasa un problème yenye hatutazungumzia sasa, mais tuko ndaze na ensemble yenye kila mtu tunataka akinani tunasema eriyegena moyo. Ça veut dire quoi papa Katembo? Eriyegena. Kujichuya. Tunataka tuone sasa mtu yeye peke face na ile 8 milliards kumuchuya. Kumuchuya. Chaque individu fait sa propre histoire parmi les 7 milliards 999,999 individus. Juu nikishatoka ndani haitakuwa tena 8 milliards. Mimi nikatoke napunguka. Alors kila mtu anayezaliwa, kila mtu anayeishi anafanya historia yake, iko na historia yake yenye inamtofautisha na wale wengine wote. Hata banasemaka mtu anafanana mtu, hakuna mwenye fanana mwingine hasa pusa. Mungu alijikaza kwa gisi chacun est un individu particulier. Kila mtu iko kiumbe cha ajabu cha upekee, hakifanani chingine, njoo mtu. Alafu mimi tunataka kuzungumzia mwenyewe vijana walisema tuseme bo. Ule mtu tumutie pale face na ulimwengu mzima. C'est quoi le monde? Si tout le monde est Michael Jackson. Ndio tuliacha pale. Si tout le monde pouvait être Michael Jackson, tungekuwa henyimba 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 musique. Et où serait la banque? Si tout le monde est Michael Jackson, banque ingekuwa wapi? Na kabumbu ingechezea wapi? Où serait le ministre et le député si tout le monde était Michael Jackson? Alors ça veut dire Michael Jackson anakuwa vedette, mais dans un domaine yenye naye ni yake. Si on le compare au monde, tutamcompare pale, mais yenye tungesema sasa watu wote wakishakuwa sasa Michael Jackson wameishi. Jackson alikufa, wakasema kwa sababu walikuwa na franga mingi ya muziki, wakasema huyu hata zikiwa sawa watu. Il fallait l'enterrer sur la planète Mars. Balienda wakatafuta fasi ya kumzika kule. Ikapoza ka problème kurusha ile maiti. Watu wanaikala mafize. Sasa maiti nao tutabeba amo aye. Na tukishafika kule tutafungula tutachimba. Akusi bakajikuta wakasema mara hivi tunataka fanya hapana. Azikiwe huko. Na ningeshangazaka kameme. Yeye Yesu alikufa kaziko kwa hii dunia. Yeye aje azikiwe kule yulu. Ça c'est la spécialité ya Michael Jackson. Alafu Si le monde entier était Michael Jackson, monde ingegagner, monde ingepoteza. Eh? Ingegagner, ingepoteza. Mais on ne peut pas vivre, hatungeishi. Tutaishi namna gani si wote muziki tunalamuka kile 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 banamuke na baba. Et puis kupanda maharagi ingekuwa wapi?
Kuishi
Tukishapiga muziki ingegeuka hembe. Si vile tukishacheza sana na ile anglais yake tunashtuka gari zishajitengeneza.
Na gitari angezitosha wapi za kupiga?
Na gitari angezitosha wapi? Voilà déjà. Ni kusema na yeye dasa vedetaria iko na besoin ya vedette mwingine. Yeye acheze, anyonge kiuno, mimi mwenyewe namsaidia kutengeneza gitari na iko pale. Mimi na wangoma ngali kule na wabafle iko kule na mwenyewe tampigia ile gitari naye angali mwingine. On se comprend? Là on a besoin de quoi maintenant? Dans les 8 milliards, on a besoin de quoi? Diversité et complémentarité. Diversité et complémentarité. Ningali nasema mambo ya dunia. Si tout le monde était Socrate. Na kuna ikalo unatembea unatosha viatu, unatembea bila viatu na kanzu na unasema hali mtu atufutie tala, unawasha tala useme je cherche l'homme pendant la journée. Nafika kule la mseme je cherche l'homme, où est l'homme? Ah. Mais le monde serait constitué de fous. Sasa nani ndio angebeba nani ku santé mentale si tout le monde était Socrate?
Na sante ingetoka wapi?
Eh? Na santé mentale ingetoka wapi si wote tukisha kuwa ba Socrate? Je crois que mnaelewa ya kwamba ni ndio maana nilisema sujet badi na nyinyi mlichagula sujet ya nguvu. Na nyinyi mko nguvu lakini alors c'est quoi le monde si tout le monde, si tous les Congolais étaient Mobutu? Eh? Si tous les Zaïrois étaient Mobutu, ça serait quoi les Zaïre? Eh? Eh. Kisha tunacheza yelele mubalele na ye polopwe Mobutu. Kisha tunatia mtu. Ah, sasa nani nasema angetuchezea? Nani ndio angechezea nani? Voilà, c'est déjà un problème. Ah, pale mnanisaidia. Nani angechezea nani? Et si tout le monde était Tshisekedi aujourd'hui, que deviendrait le Congo? Tout le monde voyagerait. Et on irait où? Nani ndio angeenda kwa nani? Na angeenda na nini?
Ingekuwa parcelle vide.
Hein? Ça veut dire, je vais exagérer un peu, on a comprendre que quelque part, tous nous contribuons à la folie de tous. Ça va? Tous tukemere mushire quelque part. Wanande wanasema, le fou est fou, seul la journée. Mais la nuit, tout le monde est fou. C'est ce qu'ils disent les Nande. Fou mchana anaweza kutoa mavazi. Anatoa mavazi mchana, le fou. Même yuko ruko sinyesi hata hangaika. Na anakimbia nini? Tunamcheka. Le soir quand tu vas dans la douche, tu ne vas pas y aller avec tes habits. Tu vas faire comme l'a fait le fou. Problème yenu tofauti kwa wapi? Les lieux et le moment. Ndio na tofautisha. Kuko vitu vyenye nous sommes dans le monde, tout le monde fait ce que tout le monde fait. Non. Moi, je ne peux pas faire ce que tout le monde fait parce que moi, je peux choisir le lieu et le temps. Je me fais comprendre? Sawa, kama walisikia. Sababu sipitiza muda. Muda ingali. Muda ingali. Merci. Qui suis-je? Et c'est quoi le monde s'il est comparable à moi? Na sasa mimi natafika kwenye mlikuwa mnafikiria tufikirie. Mimi ni nani? Na ulimwengu ni nini kama inalinganishwa na mimi? D'abord, le monde ne peut pas être ce que je suis. Tunaisha isema. Le monde ne peut pas être Michael Jackson, le monde ne peut pas être Mobutu, le monde ne sera pas Obama, le monde ne sera pas na le monde ne sera pas riche. Parce que quand il y a riche, il y a pauvre, le monde n'est équilibré. Si tout le monde est riche, hatutapataka wa kufulia mwingine. Hatutapataka wa kutembezea mwingine. Hatutapataka wa kwenda kuizini ya mwingine. Sasa nilishafungula izini, nasema na mimi niko na yangu. Kiva angajiki. Uzuri ya izini ni kufungula na iko na besoin ya watu. D'ailleurs, Wenye wanahitajika wakuwe wengi kuliko wenye wanakuja, wakuwe wengi kuliko wenye wanahitajika. Tunakutana kama ONG, on a besoin de deux personnes. Deux personnes mara moja sawa wanakuwa postuler. 100 5000 pour deux personnes. Kisha pale tu tunaweza comparer hii somo yenu Bertrand. 100, donc banalomba deux personnes, vous venez 5000. Kamata ile 5000, qui suis-je par rapport à ces 5000, et les 5000 sont qui par rapport à moi? Mnakuja tafuta poste mbili, wanatafuta mmoja atakuwa secrétaire, mwingine atakuwa chauffeur. Juu nakutanaka na mwenye haya tembezaka gari. Anasema bon, nikubitetea tu kule basi nisélectionner. Anaandika demande ya chauffeur, il ne connaît même pas où est-ce que place la clé de contact.
Ase tutazuia mkazi.
Ah, tutavizuiaka mkazi. Tuende tu tutapimaka bakanipitisha tu na nitavizuia mule. Justement, quand j'étais à Manono, tutaenda kutere sawa, leo iko dimanche. Bon, je prends tukamate kesho mardi, kesho lundi. Tunatayarisha kwenda kutere lundi ya kukuya. Il faut qu'on nous recrute ba motard, ba chauffeur ya moto. Kisha bana lancer offre. La cité n'a pas de motard. Bananja kwa banaiba moto mubazi, banaenda bafundisha usiku pour que bakuye bafanye test le jeudi. Kisha tunaenda nabo kutere le lundi. Kisha kule ni bulongo ya mchanga. Mchanga c'est comme hapa hakuna terrain ya mchanga. Donc kule iko sawa hii partie ya Kahunga. Très remblai comme ça. Kisha unakutanaka mchanga yenye hata huko fort itakuangusha. Kisha waseme wale ba motard wenye walijifunza usiku ndio wakubebe. Wende brrr, par terre kidonda. Pale mbele tena par terre. Nilikuwa naambia mzungu bene mie hapa habatanibeba. Ou alors je conduis ou alors je ne pars pas. Tunafia ile. Parce que mtu na yeye jinsi amejifunza usiku tutaweka mkazi. On a besoin ya deux motards, tunakuya 500 personnes. C'est ça les 8 milliards. Les 8 milliards est constitué des vauriens, des sans-emploi, des passe-partout. Mtu moya unaweza kumkuta niko tayari, anaweza kuwa chauffeur, atakuwa informaticien, anaweza kuwa directeur de l'entreprise, anaweza kuwa muganga, mécanicien, il est capable de tout. Njo 8 milliards ile les savants. Sasa wale wa 8 milliards tunataka kujicomparer na wao. Mie niko mwa ile 8 milliards, si oui, je suis comment, je joue quel rôle là-bas? Tulikuwa tunasema haingekuwa mzuri watu wote wakuwe Mobutu. Qui suis-je? Moi. Et c'est quoi le monde s'il est comme moi? Moi, je dois écrire mon modèle. Kitu ya kwanza ninahitajika mimi kuandika modèle yangu, histoire yangu, identité yangu. Le moi mwenye tutacomparer kwa ako ile 8 milliards inaomba kuwe na identité yake. Et l'identité que nous cherchons ici, c'est laquelle? Nimesema tuko humu Mkongo, unakutanaka banasema les 105 millions de Congolais bataenda cheza kabumbu. 105 millions. Mwa kandi kwa bebe bebe nyakandi kwa bebe esha soma mtoshi mwingine. Asi. Wakati ya mwingine aseme juu nisiseme zambi za mtu. Milioni nitazisema au yeye ndio alizifanya? C'est quoi au juste ce qu'on veut chercher? Azo zenyewe zinajisema seme si mwenye tuna d'abord amekufa na nini? Bukashe sa ingwa ishi no. Kashoke hakukufa na pombe. Aishi sasa. Parce que réalité ke alikunywa pombe ni nini? Ni maiti yake. Nous devons chercher à écrire notre histoire. Alléluia. Kila mtu iko na gisi Mungu alimuumba. Na Mungu alitayarishaka kila mtu njia zenye tapitiaka ndani. Mimi nasema katikati yetu hapa kuko mwenye akaimba, mimi nikaimba sitaweza. Hapa kuko mwenye akasoma, anasoma même la lecture. Je me souviens que wakati fulani dans ma paroisse ya Nyamindo na ningali j'étais jeune de ma 15 16 ans. Nilijifunza kusoma Biblia ya Kinande. Shabambia ile habari. Kusoma Kinande, ce n'était pas n'importe qui. Kinande iko na hema aksa na iko ngufu kushindia français kuisoma. Alafu siku moja mparoisse wanasema hakuna mwenye kuna Biblia ya Kinande isome, nikasimama nikasoma.
Nilisoma Kinande wakati niliimalizaka, papa moya jina yake Tadei akaniita kwake akasema, hii Biblia uikamate, niko nayo ya Kinande siisomake. La Bible était très chère. Si tulikomalaka mtu na hawezaki kununua Biblia, akainipa ningali na makarakasa yake ya Biblia ya Kinande, bali nipatiaka pour raison de lecture. Kasoma Kinande akafuata kwenye iko akasema, Kinande nasomaka hiyo, kamata Biblia. Na mimi naweza kusema que ça c'était pour moi une distinction, excellence yenye mimi nafanya. Est-ce que nililomba Mungu? Mnaweza nilienda soma pale na sasa soma kwa nyingine. Nilishafanya exercice ya kusoma kwenye watu hawako. Alafu tuko tunasema sasa mimi niandike historia yangu namna gani? Moi je suis quoi? Kama tunasemaka leo ba célèbre, tunasema ba Hitler. Ni kusema kuko vitu vinyi walifanyaka venye tunavisikiaka vilikuwa vya maajabu. Hitler alikuwa kakapenda kuua, hangaiki. Donc yeye roho ya kuua aliipataka na roho moya. Kuua kabisa kuyeye. Non, c'est la joie. Tunanisikia? Naye akaingia mu histoire kwa namna yake. Na kuko wengine mwenye naye akafanya kitu, mnakutana naye anaingia mu histoire yake. Kila mtu iko na gisi aliingia mu histoire. Sasa nyinyi wenye mnatafuta kujicomparer na 8 milliards d'habitants, mwandike histoire. Sababu ukishakuwa na histoire, voici ce qui va arriver. Moi, Muhaya, je crois que seule la foi peut imprimer un modèle mondial. Mie huyu, hapana nyie. Mie niko nawaza saa hii, msomo wenyewe mlinilomba. Mupatane na mie ke sauf la foi inaweza kuniimprimer une histoire mondiale yenye watu watahitaji dans le monde. Mtasema tutakuwa sawa Reinhard Bonnke mwenyewe anaombea watu Butembo na monde yote nasikia. Il n'est pas ça, ce n'est pas ça. Les 8 milliards d'habitants ukawatafuta nje na hapa. Ne reprendre. Les 8 milliards d'habitants sont où? Si njo hizi. 8 milliards kwangu. Le monde est composé de 8 milliards, oui. Ziko wapi? Njoo hapa hapa, humu na hapa pembeni ya Kasai na hapa. Je suis dans les 8 milliards. Ukachumba ke 8 milliards utenda ikutana siku unafika Kinshasa kwenye huko 12 millions d'habitants. Utadanganyika. Na kama niko kwetu Kaina dans un quartier où il n'y a que 5 personnes, 8 milliards yangu kwa wapi? Ni wale ba 5. Pale mimi je comprendre. Ainsi donc, les 8 milliards venye tunatafuta kushinganisha nabo, tunaomba kuangalia hapa. J'ai quelle impression mon esprit zenu nyinyi mnanijua. Vous les 8 milliards njoo wenyewe wale. Il y a 8 milliards de témoins contre moi hapa. Alors ça veut dire tukakamata monde ile ya kabambi hatutafikaka chini. Moi je crois que la foi seule peut imprimer un modèle mondial. Nitawapatia mfano. Une femme, mwanamke, musite jina yake njo kahaba. Là je suis à Jéricho. Kisha anapata bahati, kitabu ya Waebrania nasema c'est par la foi que ule mwanamke elle n'a pas été détruite avec les rebelles. Ba rebelles njo banani? Bamugini yake yeye hakukufa nao kwa sababu alipokea wapelelezi. Wanasema par quoi? Par la foi. Bon, comment Mbaraga anaweza kukia kwa compare leo aseme tuangalie watu ya imani tunatia kwa Mbaraga. Wanamuita jina yake Rahabu na ya pili nini? Mais c'est ça. Kisha wanasema alikuwa wa nini? Wa imani. D'où vient qu'elle a imprimé ça? Alichapa ile imani. Pendant combien de temps ça coûte quoi? Yesu, Jésus le Fils de Dieu, anakuya dans le monde. Hakufika kusudi afanye vedettariat ya kusema nitakuwa nafanya vitu na mimi yoke, je suis déjà arrivé. Angekuwa kisha ponya Lazaro, akufufua Lazaro pa kumponya, angefufua Lazaro nambeba yule ajukua kusema tuko tunabambia gisi na wafu wanafufuka, mgii kutu hamta kufaka tena. Moi si j'étais Jésus, c'est ça l'évangile que j'allais prêcher. Sasa yeye hakukuwa mie. Moi par rapport aux 8 milliards, Yesu hakukuwa mie. Mimi ningesemaka Lazaro sizokosaka tena pale.
Watu wakuwa wanaangalia muko mnatia ubishi kwa ushuhudia gisi kama ulikufaka. Asi ndio nilikufaka, sasa hukufufuka. Sasa nilifufuka. Huyu ni mtu ya Mungu huyu. Quel serait l'honneur. Banatia ubishi nasema na kile kipofu. Nyinyi wazazi kwanza mlikikatalaka kinakuwa changu. Kuya twende. Tunafika fasi sipo. Sitashinda mimi nawajisumbua. Huyu alikuwa kipofu njoo huyu. Kisha bana Kristo ulikuwa kipofu sasa tena tangu kuzaliwa. Sasa ulipona akisema bwana mate na matope puis je suis allé à Siloé nikarudia nishaona. Oh! Ça serait ça l'évangile. Mais kwa nini Yesu hakupenda kuimprimer ce cachet-là? Ya faiseur de miracles, donneur de pain aux gens, les affamés mangent, les aveugles voient. Hakuimprimer le cachet. Akafikiria aende mpaka a verset 100. Kisha verset 100 pale waje kusema sasa benye bashasikia damu yangu mkika mushinde na mimi, akasema hapana, mimi najiendea. Kiti ya kuimprimer. Il est venu nous partager la foi. Akatuletea baba mwenye hatukuona lakini tumuone kwa imani. Na ile niko nafikiri kama le monde de 8 milliards ya badivise. Bakisema wanataji kusanya nyumba na jigabulaka davantage. Nimewapatia mfano. Kule wakasema sebo tuikale si banande. Contre qui? Contre les autres. Tukasema tufanye dini yetu, la religion yetu si ndio Katoliki. Tukishaita Katoliki tunaiopose na nini? Na zingine. Tukaiita Merse tunaiopose na nini? Na zingine. Donc vous voulez faire quelque chose ya umoja na muko mna diviser. Njo 8 milliards. Mais maintenant allons vers la foi. Mwanamke ni kahaba, iko ndani ya mji ambao umelaaniwa, anajiretrouver kuwa Muisraeli. Tunaweza kusema c'est depuis que tu as changé d'identité. Ushakuwa Muisraeli aye weye. D'abord na kwenu na ungali mataifa uko kahaba. Balaka bure we. Kisha ndio jiretrouver sema si tuko tuta décider huku gisi tutaganje tutakombola bolongo. Sijui si asikiaka kama walipatiaka wakati wagabulaka bolongo na Rahabu naye tena wakampatiaka na wao ndio walipiganishiwa. Sasa par quoi? Par la foi. Alafu Paul akiongozwa na Roho Mtakatifu akasema wakati tutakamata vitu vya kiroho, alisema on va exclure les capacités humaines. 1 Corinthiens 19, 1 Corinthiens 19, 21, 1 Corinthiens 19, 20, 21. Ah, qu'est-ce que je dis? 1 Corinthiens 1, voilà. Wakorintho wa kwanza sura 1 shairi la 19, 20 na 21. Kama tunatafuta kuécrire histoire pour que nikuwe différent na wale, kuko vitu ya kuexclure. Si on veut comparer le monde à moi, première chose, les capacités intellectuelles, ça dit que tu peux lire 1 verset 19.
1 Corinthiens 1, verset 19.
20, 21. Ok, 19, 20, 21.
Aussi est-il écrit, je détruirai la sagesse des sages et j'anéantirai l'intelligence des intelligents. Où est le sage? Où est le scribe? Où est le disputeur de ce siècle? Dieu n'a-t-il pas convaincu de folie la sagesse du monde? Car puisque le monde, avec sa sagesse, n'a point connu Dieu dans la sagesse de Dieu, il a plu à Dieu de sauver les croyants par la folie de la prédication. Puisque le monde, avec sa sagesse, n'a point connu Dieu dans la sagesse de Dieu, il a plu à Dieu de sauver les croyants par la folie de la prédication.
Kwa sababu ulimwengu na hekima zake na ujuzi wake, tout ce que vous connaissez, des marches za ba René Descartes, za ba Socrate na ba Hitler na wengine, mwenyewe alisema mtu anapaswa kutumika saa 8, anapumzika 8, anacheza 8. Ni nani? Henri Fayol. Wale wote na ile mahekima yote, hakuna hata moja ilipermettraka mtu kumjua Mungu. Donc les 8 milliards d'habitants est composé de les Hitler, les Socrate, les René Descartes, les niseme na wadini wale wetu wakubwa wakubwa wa dini, j'ajoute na wenyewe walijua kupanga vitu sawa wa Henri Fayol. Tout ce monde là avec sa sagesse. Maandiko yanasema nini? Walishindwa kujua Mungu.
Mungu aliona sipitishie distinction yake mwile sagesse yake. Dieu veut distinguer quelqu'un. Mtu Mungu anapenda tofautishe mtu na dunia mzima. Kisha nasema nisipitie kwa akili. Nikasema wenye wako na akili ya vitaanguka. Nikasema wenye wako na juna mama pesa vitaanguka. Akashuka akaenda kutafuta des choses viles, vitu vya burebure vyenye havina maana, juu kwenye kaingiza kahekima kake juu kaingie kuleta wokovu. Mnajisikilisha? Na kama Mungu alifanya ile hekima, alipenda vile vya kudharauliwa ndio atavisimamisha pale, vinakuwa sasa na valeur yenye ukikilinganisha na monde. Si vile? Maintenant je vais m'asseoir parmi vous. Tunakamata un imbécile que Dieu vient de mettre là-bas, ni Sadiki. Toi tu es imbécile, non? Alors Dieu vient mettre dans toi sa sagesse. Un idiot. Kisha si 7 8 milliards, tunajicomparer naye. Pale mnanisikia? Yeye Mungu anishamtumia. Mais c'est un imbécile, c'est un idiot, c'est un vaurien. Diplôme hana, makuta hana, kajulikane. Kisha Mungu anasema pale ndio nitatia hekima yangu. Kisha wanasema tujilinganishe naye, sie combien? 8 milliards.
999.
Bon, tunaenda sasa à 7 milliards 900. Vrai, merci beaucoup. Kisha tunaenda ku Jean. Jean chapitre 7. Wanatuma seme mwende muulize ule imbécile kama nakufikiri kama uko nafundisha mpaka na namna gani. Wanakuja sema wewe imbécile, ase kwa Mungu unafundisha na ruhusa gani? Wakubwa le 8 milliards ndio wanamtuma kwako sema utuambie kama nauli tokea wapi. Kisha wakati anawaelezea wanarudia ku 7 ku 8 milliards, asema vitu vyenye anasema haviko vya huku kwetu. Aseme nini? Muli mcomparer vya Descartes, aseme ile logique ya Descartes hangaiki hata nayo. Na mwingine ni nani mwenye alitafutaka vérité ya Descartes, René Descartes, Jean-Paul Sartre mwenye anasema kaseme ou alors Dieu existe ou alors l'homme existe. Or moi homme j'existe. Donc ule njo 7 milliards virgule combien. Kisha asema mlimwambia na logique ya Sartre, asema tulisikia. Wakasema tulidanganyika, tulituma wengine ba imbécile. Voyez parmi nous batu gani? Banani? Les 8 milliards ni wenye ukawalinganisha, tu trouves que ce monsieur-là c'est un imbécile cadavre tombeau maiti. Ule mwenye mnaona pale. Parce que en lui il y a la sagesse de Dieu, mais les 8 milliards à quelle sagesse? La sagesse du monde. Pale simi nataka maliza somo. Le seul mwenye tunaweza ku ergegena, mlisema tena kuchuya sagesse ya Mungu ndio inaenda muzola muli na mutia pale. Mais quand le monde le voit, inasema un imbécile, vraiment un idiot sans intelligence ndio ule. Akisha kuwa ule, no, lui par rapport aux 8 milliards. Tuko pale ba jeune. Est-ce qu'on est ensemble? Lui par rapport aux 8 milliards. Nous ne voulons pas imprimer un monsieur mwenye atakuwa anacheza Ronaldo, kila mtu akisha sasa anaenda kuandika na mtoto anaenda andika kunukane chemise kake na bic. Il n'a qu'une seule chemise, aliuza difficilement kwa maharagi ya baba yake, anaenda andika kama sema Ronaldo na marqueur. Kisha jo seul uniforme niko nayo. Kesho wanamtutura kwa masomo sasa uliharibisha chemise sasa mimi napenda niwaonyeshe que c'est ça mon idole. Ule jo niko naye Ronaldo. Et Ronaldo est parmi les combien? Mbinguni hakutendaka 8 milliards. Qui ira au ciel? Un seul. Ule imbécile ule mwenye hana akili, mwenye alishatoka katikati ya wengine, le seul qui ira au ciel ndio ule. Alafu babiana wanasema que serait le monde les 8 milliards de moi, de l'imbécile, du moins intelligent, de celui qui ne connaît pas la philosophie, il ne connaît ni la philosophie, ni la mathématique. Donc, il est imbécile, il ne connaît rien. Les droits hajui. Siasa nyingine ni wapi? Zenye mnajua zote na médecine hajui. Mais Ndani yake Mungu ametia hekima yake. Tumulinganishe na ile 8 milliards. Hawatachanga. Niliona hapa mnakongolia sema sisi toto sasa watu wote wangekuwa wa commerce ule ni zake. Wangekuwa kama Michael Jackson, wangekuwa kama mathématicien. Ah! Heureusement mbinguni hawatatuulizaka x y vile vitu sivipenda. Mbinguni hawatatuulizaka dimension ya fil électronique en physique, il n'y en aura pas. Physique je sikuwa napendaka juu mwenye alifundisha alikuwa anavuta bangi na sipendaki. Mbinguni kutaenda hekima yenye Mungu alikuja kutuplace ndani yetu. Niko nasema nataka fikia mwisho wa somo sasa, tumeshafika kwa essentiel. Alors wakati Socrate anasema connais-toi toi-même et applique-toi à la vertu. Na sisi tungesema non, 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 non. Laisse Dieu amener en toi une sagesse. Et cette sagesse va t'appliquer à la vérité, à l'évangile. Wakati fulani mnaona kama tuko tena akili kushindia ba philosophe. Quand j'étais en sixième année, je nilifanya si tusome cours ya philosophie mu sixième année seulement. Padiri ndio alikuwa anatufundisha ile cours. Leo huko hapa curé wa hii paroisse ya Saint Emmanuel. Le curé là-bas, c'est celui qui m'a enseigné philosophie. Na kako ka jeune ko déjà mo naisha maliza théologie, non alisha maliza alikuwa maliza petit séminaire. Non, il avait déjà fait le théologat. Alitoka tuenda kwa Nairobi wanamuordonner. Kisha nafika ile wakati na mimi napenda maombi sana. Niko mjeune. Nitafanya 3 jours ya jeûne, mimi nafika anaanza kudémontrer ile. Asema si moi, je sais que ça va te gêner. Bon, mais essaie un peu de réfléchir comme un humain. Si l'homme existe, donc Dieu n'existe pas. Or, est-ce que toi tu n'existes pas? Tu es homme, tu existes. Bon, quelle est la conclusion? Donc c'est Dieu qui n'existe pas. Shami namwangalia. Anasema nikajibia huyu tutakoloka na huyu. Mimi nasimama, mimi naenda. Sans demander d'autorisation, je sortais. Nenda ikala yule ya miti kule na sipendake mtu achokoze ka imani kangu. Nenda jikalia kumiti kule nje juu inanipiga. Mimi naanja imba. Nina rafiki mwema anayenifalia. Ah. Préfet nakuya. Paluku, ni nini? Il était un Morega, il me parlait en Swahili. Ni nini Paluku? So, non, l'enseignant enseigne de n'importe quoi et puis vous l'appelez prêtre. Mimi nitaenda kuparoisse ule wamutoshe. Padri mwenye anasema Mungu hakuwaki. Parce que je pensais que wanaweza kasema Mungu iko. Préfet anasema ça c'est un dégât. Alors que kuambia padri, il y a des exagérations que tu fais toi aussi. Non, c'est le cours. Les textes sont là. Qu'est-ce que je veux dire? Dieu n'existe pas. Ça, c'est Socrate, c'est Sartre qui le dit. Tena kama mtu kalikufa pasa sasa hivi ya 80. Tunakutana préfet anasema Paluku, attends, après la philosophie, tu vas rentrer en classe. Je ne comprends pas comment philosophie ni quoi c'est pata kako 5. J'avais 10 sur 10 alors que je ne participais pas au cours. Si à comprendre. Examen master natia yo pale ya choix multiple. Mais ici c'est F, ici c'est A, ici c'est B, ici c'est N, na remettre ici. On a corrigé 60 sur 60. Ah, mais cet imbécile, comment il réussit alors qu'il ne participe pas? Et justement, parce que hekima ya dunia hata ipande aye ikakutana mtu mmoja mwenye alisikia neema. Haleluya. Hekima ya dunia. Sasa hekima ya mpumbafu mwenye sikia neema inapanda. Ça veut dire tukasema mimi wanilinganishe, je dois écrire une histoire. Et cette histoire, comment je vais l'écrire? C'est d'avoir reçu la grâce de Dieu. Neema ya Mungu inanifikia, inaniambia même ceux qui prétendent être serviteurs de Dieu. Qu'est-ce que je veux dire? L'homme, après le péché d'Adam, est devenu un sage qui s'ignore. Baada ya dhambi mtu akakuwa na hekima ya kumharibisha sijue yeye iko nani. Alafu ndio tumekamata ile Socrate iko nasema ya pili, hata watu wanasema si tujikusanye hapa mkakundi ka Mungu. Mtakayoka gisi ni kakundi kenye hakana hekima ya Mungu, wakati kana watofautisha na wengine. Kana wafanya kuwa Kana wagawa na wenzao et pourtant ils disent la même chose. Est-ce qu'on peut s'imaginer que umu mwa hii dini tunasema lakini shetani iko nguvu, na mwile ingine wanasema shetani iko nguvu, na ile ingine wanasema shetani iko nguvu, na tunafanya kushindwa kufanya dini moja? En principe, quand nous prêchons la même chose, nous devons nous retrouver où? Si mon temple moja na tutabarikiana, lakini unakutana watu hawaingiane, wanatengana wao kwa wao, et pourtant wanasembler kusema kitu kimoja. Wakati fulani hata ni watu wa Mungu hawajijui. Niwapatie hadithi. Mungu anaambia Musa, mimi nawaambiaga kama kuko inji nzuri yenye matunda, maziwa tayari na nini na asali tayari. Eh bwana. Sasa msikome mnawaza mimi nadanganyaka. Musa, tuma watu, kila tribu ilete mtu. Wakakusanya watu 12, donc Yoshua na Kalebu. Si wanaenda. Wakati wanaenda mumission ya nani? Mission ya nani? Ya Mungu. Wao ni watu wa nani? Wa Mungu. Ati asema wao ni watu wa Mungu. Wakati wanatoka kurudia kupasha habari, sitasoma mashairi sababu nikomboe muda. Hesabu 13 shairi la 26 hadi 33. Wakati wanarudia wakasema, kweli Musa, Mungu haya kudanganyaka. Inji kukua nzuri iko nini? Maziwa, asali ebele. D'ailleurs na matunda iko kule yenye tulileta njui. Walileta wakuleta. Wakasema lakini tuliona kule wana wa Anaki. Wana wa Anaki. Kisha wakaongeza seme, wakati tuliwaona na Wanefili ni warefu warefu. Haleluya. Tulipowaona tukaangalia nani? Sisi wenyewe. Voilà un homme de Dieu mwenye iko dans le péché, il s'ignore, anajisahau. Tulipojiangalia mara moja tukageuka, tukakuwa chini, tukakuwa sawa mapanzi, na wao wakaendelea kuongezeka. Wakati tuko dans les 8 millions tunajiignore. Sipokuwa tuko tunasema Mungu angesaidia kila mmoja afanye nini? Atoke, akuwe pembeni. Ukakuwa pembeni, tu vois comme Dieu voit. Ukakuwa ndani, tu vois comme wandani gisi wanaonaka. Mtu nafika, wenje huko na Mungu unasema bo, tunakuya huko. Tulivuka, si tulivukaka bahari nyekundu. Farao alikuwa nguvu. Mara moja alizamaka. Kwa maana mnapiga ile Roma, si mko misio ya Mungu. Sasa lakini Farao anaweza kuwa alishakaishi tena mle mbahari sasa, kwa bahari atoke tena mle alishapotea na mali yake na wawaziri. Sasa Mungu, lakini tuko na Mungu, tuko na Mungu. Kisha wananchi ingia ndani ya nchi, sema inchi kweli ni haya. 40 jours bali kulia kule kule. Wanakata matunda yenyewe wakulima, wanafurahi panda 40 jours wanapiga inchi yote. Wakasema inchi nzuri, tubebe na matunda. Lakini kwenyewe wanafika wanasema na kila kimasta. Sasa maki wale ndio wanakuwa huko. Ni kweli wao. Ndio nani asema wana wa Anaki. Anaki. Tunamsikiaka wana wa Anaki. Ni warefu warefu lakini sasa ni warefu. Kisha mwingine anasema wale kufuatana na gisi Mungu aliangushaka Farao. Ili hata ipasula pasula sawa chawa hii. Wengine wanasema pana hivi virefu virefu Mungu naye hata ni mrefu hataweza hii. Ile débat inaanja ndani ya 8 milliards. Sasa mu 8 milliards mukatoka mmoja anakuwa huku na mwingine naye anakuya pale. Wanasema ces gens on va les écraser. Unajua Mungu mwenye tuko naye. Njoo aliumba mbingu na dunia. Akaumba watu warefu, akaumba wafupi. Akaumba 8 milliards. Na wao wenye tunaona wako wapi? Dans les 8 milliards.
Sasa watasikia habari yako. Bengine jinsi wako wanasema Mungu hatani wa nguvu, naye kwaba atafile. Kisha wanarudia wakati wanafika sema tulifika tuliona. Wanaeleza nchi ilikuwa nzuri na matunda iko pale, lakini tulipowatazama tukajitazama. Le 8 milliards a un danger ya kuangalia adui. Shetani unatosha macho kwa adui, unaangalia wapi? Unajiangalia. Entre wewe na adui kunakosa Mungu. Huko 8 milliards. Je reprends. 8 milliards d'habitants du monde. Hata wanasema français ya ye. Wanajigamba, sie Mungu alitutuma na alitutosha Misri, tulikula mana, tumeishi, tulikunywa maji ya mwamba. D'accord. Angalia adui. Kisha angalia, anageuza macho kwake. Anasema siwezi. Anakuwa ikala anasema sistahili. Sistahili. Elilolori hai na shetani iko nguvu. Na dunia hii iko nguvu. Unakutana unasema mbona uko sawa wewe njoo mwenyewe ulituendea kujina ya Mungu? Aseme ndio mimi nilifika kule, ewane, nilikutana shetani iko nguvu. Na mwili Anaki Nefili. Unasema mbona tuko sawa tuko mkulte cha Mungu? Kuna wenyewe ilifanyikaka ile siku mjango wakati walitaka habari. Maandiko yanasema pakawa kilio kikubwa. Muko mnapata restitution ya mission ya watu ya Mungu, kisha mnalia. Juu ya nini? 8 milliards. Wakijiona wanaangalia na adui wanasema adui iko nguvu kutushinda. Alafu wawili wenyewe walipata bahati wasitazame sawa sawa nao wakasema wakati tuliwaona tuliona gisi ni watu moya bure. Mungu mwenye shaka tutendea hivi mara moja. Haita shata tena. Yoshua aseme mara moja twende tukamate nchi pa. Wengine aseme ya wapi? Sasa nyinyi tulikuwa ndani aseme uliona tunaweza kamata. Macho yanatofautiana. Sababu kuna mmoja nje, kuna wengi ndani. Là je parle de quoi? Ndani njo nini? 8 milliards, nje njo huyu pumbafu Sadiki. Hata ukue idio na balisha kutosha mbale wengi. Ewa natulia. Sababu wale wengi wananunua magari, wanawaza kutengeneza ndege, ils conquérissent l'espace, ils conquièrent l'espace. Asema nilifika ile nyota gisi mimi nayo naomba nifike kwenye iko. Wako nguvu pale, wako nguvu, lakini wanapojitazama wanajikuta hawana nguvu. Alafu Kalebu na Yoshua wakasema twende, asema pana, si turudie, tutafute mkubwa turudishe. Musa naye akakosa, ataenda na benye wanarudia au ataenda na benye wanaenda. Na Mungu akasema Musa, mara hiyo pale pas de pardon. Uwasogelee mimi nabamaliza wote. Musa akasema hapana, siku vile vraiment na utaonekana kama ulitoshaka watu hauna nguvu. Mungu akasema tuwaache. Lakini kila aliyezaliwa Misri hata fikaka Kanaani. Musa akashindwa uliza sema na mie. Akanyamaza sema manake wale wataishaka. Yeye atapona. Mungu anasema kila aliyezaliwa Misri ila mwenye alitazama gisi mimi ninatazama ni nani? Yoshua na Kalebu. Wandugu, mbona kama mtu anatazama sawa Mungu ni neema kubwa. Na benye watu wanaogopaka, benye ba pastor wanaogopa na bapadiri, wewe unavishinda. Nilikamata mfano wa Yoshua, Kalebu, nilikamata na mtu mwingine jina yake Daudi. Wa 8 milliards wa Israeli waenda pigana na mtu jina yake Goliati. Wa 8 milliards wa Filistini waenda pigana na watu wa Israeli. Les 8 milliards peuvent se battre entre eux. Hayakuwa problème. Alléluia. 8 milliards wanaweza kupigana wao kwa wao, hayakuwa problème. Lakini Mungu akasema hapana, naomba nitayarishe na hii kambi yenyewe wanasema ni watu yangu na ni wa 8 milliards, na ile kambi yenyewe wanajiita washetani wote ni wa 8 milliards, je vais vous démontrer qu'un seul individu capable kushinda hii kambi na hii. Daudi alishinda kambi ngapi? Unawaza? Alishinda ngapi? Mbili. Ya kwanza yenye alishinda juu ya wapi?
Israeli.
Yake. Yenyewe wanasema unako na kiburi, kanataenda kule juu kanajiwazia akasema niko naona venye hauoni. Kile kimutu kiko na experience, kilenja vita na kaya za leo sema niko naona venye hamuoni. Haleluya.
Parce que Mungu alimpatia neema eremugheyena kumutosha mule mwa ile monde yote ya 8 milliards, akamweka pembeni. Na wakati Mungu amemweka pembeni, anamtumia. Si Dieu te retire de là-bas, il t'utilise na anakufanyisha histoire, anakuandikisha histoire. Wakati Mungu anaretire Rahabu mu 8 milliards, haleluya, anamfanya mama wa imani. Kisha wanasema Rahabu alikuwa na imani. Mbaraga prostituée anaweza kuwa na imani, na wanasema Rahabu kahaba mwenye imani. Oh. Bwana, msiogope, tunatamaliza somo. Ninjo mlisema tusome somo ya mrefu hivi. Par la foi, une prostituée peut changer l'histoire de toute la nation. Rahabu anachange histoire ya nchi yake. Par quoi? Par la foi. Mimi nataka kuwaambia, Paulo aliandikia Timotheo akasema, uwaambie walio matajiri watosheke na ile wanapata. Akasema na kama mtu anakuwa na vazi, anakuwa na chakula, anashukuru Mungu, sababu wanaotafuta pesa nyingi hawashindi kuanguka ndani ya mitego yake. Kundia wakaronda benji wakabya nangu nyingi. Alafu wakati fulani tunahitajika kukua limite kukitu yenye Mungu anatupatia, tunatosheka na ile. Imaginez-vous mwanamke mwenye anaishi kwa ukahaba, kisha wanasema hii nyumba ukatokaka nje, ba vinakuangalia ataishi namna gani, hakwenda kutafuta waume. Lakini maandiko yanasema akachange histoire, batu yote ya Yeriko banakufa, ye hatakufa. Hakufa na wale warebele, kwa sababu yeye alikuwa historia yake bado imebadilika. Par la foi, trois jeunes bana défier les 8 milliards. Là nous sommes à Babylone. Par la foi, vijana ngapi? Watatu wenyewe wanawaritiri katikati ya wengine, wanasema mbe mbe mulishakatala kuabudu, mfalme alishakasirika, mwende kwake. Sema nyie njo mko mnakatala, sema hamtaabudu miungu yangu nyie. Sijui kama mlishakuwa mpalabra ya vile
Ni vile.
La première puissance du monde. Trump afike hapa Goma anaja sema sasa toi Exode et toi Claude, toi Kasai, nyie njo mko mnatilia ubishi nyie. Sema nasikia. Gisi mko mnaona Wakongola sema tulishazungumza na Trump. Maki pale vita ina vide. Ule mwenyewe watu wanajivunia kisha njo nasema sema nyie watatu njo mnanitilia mnanidefie mie hamtaabudu miungu yangu, asema asema yenu haliko. Hivi inatia ubishi. Furu mnaiwashaka mara moja. Muiwashe mara saba. Nitaona Mungu gani atawaokoa na mikono yangu. La c'est les 7 milliards. 7 milliards na washaka moto inafunga na watu titi wanawafunga kamba zikaluma. Museme mara moja muabudu wawapigie muziki mchezo, sema si miungu hatutaabudu. Na Mungu wetu tunayemtumikia daima atatuokoa na ile tanuru ya moto. Hichi wale kamata. Maandiko nasema juu walipewa kama commandement wakawaleta mbio mbio na moto ilishakuwa mwingi ukawapiga waliowaleta. Kisha kamba zile zilikuwa zinawafunga wanafika mule kamba na lungula uti chirungu manonda tumamoro hano kamba zenu zinaishia pale, kamba na waki inaishi. Kisha wanavala makaleso zao hazikulungulaka. Si mshangao. Bana défier monde entier. Trois jeunes ont défié la puissance mondiale. De combien de milliards? 8 milliards. Kisha wanaikala mule mumoto. Hawakusema écrivez notre histoire. Hapana. Histoire ikajifanya nini? Ikajiandika. Eyo quelque chose yenye mu maisha ijiandike kwetu. Mungu atusaidie ukwe na kakitu kenye na watu wanasema sasa, ni hivi. Kwa hii mtu fulani njoo angekuwa hapa. Inahitajiki na kutaniwa ke huyu amefika hapa, maana kitu fulani kitawezekana. Inakuwa kwako. Qu'est-ce que je vais dire? Mnasikia. Trois jeunes on a défié le monde. Selon qu'on se voit, gisi namna mtu anajiona, ili inamsaidia vitu vitatu ndio vyenyewe vilikuwa ndani ya somo. Ya kwanza inakusaidia kufanya rayonnement yako dans le monde.
En face ya 8 millions. Gisi unajiangalia njo yenye nakupatia place yako mu 8 millions. Ah, mu 8 milliards. Gisi unajiona na njo gisi unajiwaigena unajisi. Mungu anasema nini? Unajichuya. Gisi unajiona njo gisi kunajichuya au njo gisi kunajizamisha. Ambaba baraka wale mwanone banga unajitumika huko mwao. Bon, tu participes à ça. Balozi humu na unajikuta kiuko mbalozi. Unajitazama kama mlozi. Tu es déjà là. Haiko hata mpaka waseme ah, kasi ulinga wanga binadi. Wewe peke gisi unajiona na njo nini? Na njo maisha. Ya kwanza hii. Na hii iko na conséquence moja le inakuwa donc devant les 8 milliards, c'est soit dans les bons que tu es vedette, soit dans les mauvais. Ndio unaweza kukutana wanasema seme Stefano akauawa kwa mawe, akasema Baba usiwahesabie ule ubaya. Stefano. Ukasoma Biblia hautakutanaka plein air tano zenye Stefano alifanyaka. Na ile moyo tu yenye alifanyaka na wakamkamata na kumuua inatosha, naye alishaka hubiri sawa sawa na Paulo. Kisha Mungu anaitika seme Paul, uende uwe Stefano, mekesho na wewe tutafia evangile. Tunaweza jiuliza sasa, Mungu unaitika tu Stefano akufe? Mbona hana makosa? Hakufi juu ya makosa, anakufa juu Mungu iko natafuta damu ya Stefano njo pepiniere itaotesha Paulo. Kisha unakutana mtu anasufuri, huyu anafia nini? Mungu hamsiki yake. Ni plan ya Mungu juste Saulo apate neema. Wakati tunakuwa selon que tunajitazama, inatusaidia kitu cha pili ya kuongoza notre profession, kazi zetu. Wakati tunaitwa na Mungu, Mungu anatuinua, anatutosha katikati yao. Tunatoka nje, kutoka ndani katikati ya 8 milliards. Mungu anatusaidia. 8 milliards wanaishi kwa nini? 8 milliards ni ba humanitaire. Wanatumika kwa ser, wanatumika kwa CICR, wanatumika wanakula commission. 8 milliards ni wa ministre mwenye anaweza kuvoyager 120 personnes, mna voyager na 24 millions de dollars. 120 personnes, vous voyagez pour 3 jours, mnakamata 24 millions de dollars. Vous faites le calcul simple, kila mtu kuna 200 000 $ mu 3 jours. Si vile? Bale njo benye bako mu 8 milliards. Kisha sasa yenye Mungu anatuita, anatutosha katikati yao, anatuambia sema utatumika ile kazi ya 200 millions pour 3 jours. Si vile? Kisha kwenye Mungu alishakutia unasema hii ni kazi ya Tshisekedi, hii haiko yangu. Mimi siwezi weza hii. Hii ni kazi ya Luambo Makiadi. Wenye bako leo Luambo alishakufa, wenye bako leo njoo nani? Bakofi. Hii ni kazi ya Kofi. Hii ni kazi ya Wera, so, haiko yangu. Nini nakwambia vile? Nini nakwambia vile? Ile neema ili kusha kupitia. Parce que tu observes le monde, unaiangalia uko pembeni yako unasema ah, je vis dans le monde oui, mais unaanza iangalia wanasema kwa hapa kunapatikana kazi useme ya nini? Useme ya hivi na hivi, unasema hii place yangu haiko hapa. Mnanisikia? Lakini wakati tunafunuliwa, ile ufunuo inatutenga na inatuoriente qu'est-ce que nous allons faire dans le monde. Tutatumika nini na hatutatumika nini? Nyinyi unaona hapo wakati mmoja bajene wakaja sema guitarist wetu aisha kuwa anaisha pombe. Aisha simamia ngandani akasema ah, mungali mnamwacha hapa Gervais na Njoba ngali wa president. Mnamwacha mwa tukasema naye gitare itanja kuwa nalala, nasema Mungu wangu. Somo tere hale ba. Imani sinatuambia kiseme hii haiko kazi yangu. Mnanisikia lakini? La foi. Kisha unaenda ikala kwa mtu asebale. Mimi asina tarisha kwa shangazi yake anatengeneza mandarako na roho yeye ndio anaanza twanga mandarako. Na yeye anaitika kutonga mandarako na mimi na nyamaza. Oh? Muulize kama kweli mimi naangalia kama monde pembeni nayo au nini naangalia kana niko ndani. Je me vois comment? Ninajijua je?
Na huyu mwenye anaanza kutumika anajijua namna gani. Pale mnanisikia? Christelle ukifika hapo sasa nishapata kazi, wanasema mimi ndio nitakuwa natandika kitanda kule kunani ku ma maison de passage. Atakuwa watachukua wanalipa 50, unaona kule kwa pharmacie walikuwa wanapatia 20, sasa kule watanipatia 50, mimi nikutandika vitanda vya Baraka. Sasa baba muombe kazi siku tu tunatafuta kazi. Mie mtu asiniteke kwa malombi ya hivi. Wakati tumefunuliwa, Mungu anatuonyesha dunia, tunajitazama nasema eske place yangu iko mwaba? Où suis-je? Sijui kama mnanisikia. Ya tatu, wakati tumemjua Mungu au Mungu ametutofautisha na ulimwengu, anatuonyesha maisha yetu par rapport aux autres. Sasa désormais mimi naishafunuliwa nitaishi namna gani na wengine. Niwatayarishie mfano. Wakati tumemjua Mungu, inatupermettre kukua Kinande wanasema akomoloka lebawe. Ni kusema nini sabuni? Akomoloka lebawe. Ausikii. Kinande natutuma inatafuta kutuambia wakati watakukula kitu kile fulani juu ya imani, utasema nikamlipisha, tutaharibisha imani, aibakiane. Pale mnanisikia? Huyu Frère Kasai nadhani na Wilhelmine wanaweka kama mimi nilinunuaka parcelle ya kwanza hapa Goma. Nilinunuaka parcelle kule yulu kwa Rebeka. Tulinunuaka parcelle tatu mimi na Rebeka. Mie mbili, Rebeka moja. Tulinunuaka kwa makuta yetu kwa tukopeshaka na hao Wakasai. Tunaenda kopesha kule kupaidek. Tunakuwa tunalipa pale kidogo kidogo. Sasa ikafika kwa wakati mmoja musie haiko Kasai, haiko mwenye sitabambia, akashindwa kalipa. Tunakuwa tunaleta makuta tunampatia aende alipe, naye na iko crise anazikula. Sasa kule kukapakopeke kafaida kanaongezeka, paideki kuna wanaita intérêt composé. Ukishakuwa na intérêt haukulipa, wanatia pénalité juu wanaita intérêt composé. Après 6 mois franga ilishakafika sijui ngapi. Frère nakia sema bwana, franga za ile deni iko kule. Mbona mimi nishamaliza sasa? Hapana. Deni singali kule. Ai, ile tusumbua. Kasa yako sikusha jifilere hizi. Deni katusumbuaka. Nikasema hii itagabula kanisa hii. Akasema frère, nilikuwa niko Manono, mniuzishe kale ka parcelle mulipe ile deni. Wa parcelle wangu wawili nikabuuzishaka. Akomoloka lebawe. Condition ni nini? Unajikuta hapo nasema tunasema tulishatoka mule. Tukie tukolane tena hapa. Wale watawaza nini? Est-ce que tulipatoka d'ailleurs? Wakati tumetoshwa katikati yao, Mungu anatuonyesha namna gani tutaishi na watu. Na anatufanya kama même comme des imbéciles. Là où vous avez raison. Wakati tulikuwa tunajenga clôture ya kwetu kule Keshero, voisin yetu tunasema bo, tupime kwenye nani, tunapima parcelle yake sasa yako sinaishia hapa. Benye balinuzishaka balisemaka utakamataka 22 mètres. Jutu kuna 22 mètres hapa. Mais huyu voisin wa nyuma huyu ni wabubishi. Mkakoroganaka umwachie tu kamate 20 zako, mais muko 22. Tunaandika kwanza 20 mais muko 22. Siku tunajenga lupango wanasema tunaenda muite, tunapima kwake bruru ni rafiki yake na huko Kasai. Kwenye 40 zake ziliendelea, iko na 40. Kwenye ziliendelea nyumba yake alishaijenga mubaya. Na wese yake yote iko huku. Nikasema hatutabomola nyumba, tuache nyumba. Tukakamata, je sais qu'il y a 2 mètres ici. Tuishie hapa, mwa hii 1 mètre, comme ça wese ndio tutapengemula kidogo. Donc moi je sais que nitabakia na 20, na 21 mètres. Bon, Bamaso akaitika sasa, hapana unanisaidia vraiment. Bamaso benye bako wanajenga lupango sema, sasa hiyo sasa tutaigeuza, mimi utatulipa, ni kazi. Asa mimi natafuta faranga vraiment, munisaidie muibomole, muijenge tena hivi juu lupango muipitishe. Tunajenga banaendaka na hivi kama ni mètre wanafika pale kuese bataendelesha kwa kesho.
Asubuhi anakuja aseme mie j'ai vu que siwezi kuitika hivi bure bure, wesengo hutaibomola. D'ailleurs, moi je sais que parcelle yako inapaswa pitia hapa. Ah. Nikasema huyu ni ndugu yangu tulikutoka naye Kaini. Tunataka pigana huko. Ba masomo akasema papa, tulipima jana. Ukatia bubishi hama hizi tunakubomola. Mnakuwa watu ya namna gani mnazoea watu? Bubishi bubishi nikasema babiana. Hapana, tuache hili. Tubomole. Tukabomole tushasema na hii sima sasa na vyeni tubomole. Tunamaliza bomola. Unapenda tupitie pesa mpitie hapa. Nikasema mjenge makamba tena hapa. Wakajenga makamba. Wanajenga tena wanafanya ile kazi ya jana. Tulishamwachia huku sasa, maintenant nous sommes à 19 mètres. Tunamwachia 3. Usiku tena naita sasa, ai, mimi nishaweza kukosea, nilishakukosea. En tout cas turudishe ukuta kwenye ilikuwa. Nikamwambia hapana. Ça ne va pas aller comme ça. Mimi nilitoka Kaena sina hata 1 mètre. Maintenant que j'ai 19 mètres. Tufie nini? Kamata ingine. Hapa huko hapa Goma huko mwenyewe anajenga hata na mudisi carré. Moi j'ai encore 19 sur 20. Problème iko wapi? Ah, vraiment mimi naona sasa hii si tunaenda tunabomola kila siku. Hapana. Bakiana na vyako kule. Alishashindwa kunisalimia. Alors kesi kupiganaka naye. Akomoloka alebao. Kama Mungu ametutoa katikati ya wale, si tuko tunalinganisha mwenye alitoka ndani. Ewane. Na yake banaimukuliaka ananyamaza. Unaweza sema huyu naye alisomaka ni yuma ni pumbafu. Pale hakuendake mwenye kuna akili. Tunasikia? Walisema ni mtu gani? Des imbéciles, des idiots, des sans intelligence. Ndio wanaendaka kule. Kisha unakutana kuna wakasema lu mtu unakuwa na akili. Yenyewe nalumaliza amo nguvu. Ni nini ile mwito yenyewe ilotosha katikati ya wengine? Ile ndio inakufanya ukue vile. Basi utakufaka pauvre basi. Si habari njema ndio niletaka kule. Sina gisi ya kusema nishinde, mimi napigana. Tukishafika hapa, huyu anaisha kuwa hapa. En psychologie, on parle de ceci. Wakati fulani, kwa nini tunadanganyika ndani ya katikati ya watu, tunafanya makosa katikati ya watu? Tuko nabo dans le monde, ni macho yetu ndio inatutosha, inatutia pembeni, mais on vit avec eux dans le monde. Le monde a un problème. Hiyo wa psychologie wanasema les inclinations supérieures. Wakati tunaisha kutoshwa pale, je voudrais revenir à la fin. Tunakuwa tungefikia kuwa na amour du beau, amour du vrai, amour du bien. Umu mu watu mu 8 milliards wanadanganyaka juu ya nini? Alors que Jean-Jacques Rousseau alisema ka kila mtu anazaliwa naturellement na ni mtu gani? Ni mzuri, si asema vya zambi. Tout homme naît naturellement beau. Mais c'est quoi? C'est la société, ce sont les 8 milliards qui corrompent les individus. Les 8 milliards. Sasa mule tukitafuta l'amour du vrai, ne dire que la vérité. L'amour du beau. Thomas Kant alisema il n'y a pas de beau dans la nature. C'est ce qu'il a dit, non? Il a ajouté quoi? Hamufanye esthétique.
La beauté se trouve dans l'œil de l'observateur.
Hein?
La beauté se trouve dans l'œil de l'observateur.
La beauté se trouve dans l'œil de l'observateur parce qu'il n'y a pas de beau. Et c'est nous qui mettons la beauté. Il n'y a pas de beau dans la nature, c'est nous qui le mettons. Ninyi mnaweza kupanda maua, mnafika pale mnapafurahia. Je nilipanda, kama singeipanda. Mimi naweza kuchora rangi. Niangalie mnyumba ya Sadiki anachora, mimi nasema ai. Maana yule Sadiki unaweza kuwa unachorea kila mtu, mais unaweka ile beau yake humu tu. C'est l'homme qui met la beauté. Sijui ile. Nyinyi nataka mwanamke wanatembea na vipande pande ya mavitre juu basidanganyike, waangalie kama beauté haikudanganyika. L'amour du beau, l'amour du vrai, ne dire que la vérité. Sasa wakati tuko tunaitafutia humu mwawa watu, inafikaka toujours dans l'erreur. Vous dessinez, unashona nguo ya bien papa Katembo, ukishashonea bien, mtu anasema hii gisi nimevala hapa, je vais chercher des femmes. C'est l'art que tu as fait, non? Kisha ça va, ça me permet d'aller chercher les femmes. Nani ndio ananituma kwa Mbalaka? Eh?
Ni nani?
Peke ungali
Hapana.
mshonaji alishona.
Je veux que tunafikia kwenye baba vijana walipenda tufike ni pale. Je dois me demander, moi hii monde, c'est à quel niveau que je contribue au mal? Alléluia. Hey! Hey! Et c'est pourquoi wakati tunafanya kazi professionnelle wananiuliza par rapport à ce qui est profession. Bandugu, mtu asiingiake mukazi yenye na contribuer de près ou de loin kumabaya. C'est pourquoi kila kazi tutafanyaka tuilete mbele za Mungu. Mungu bananiangaje leo kuwa Papa Katembo anataka tu veux dire quelque chose?
Ile yenye anasema ni kweli, ile yenye anasema ni kweli. Donc art inaweza ku donc we artiste unaweza contribuer kwa vitu vibaya, manake iko siku moja yenyewe hawa wamusika wao wanatokaka Rwanda walishafika kwenye tulikuwa tunatumika mbele sasa, na wanaenda fanya mavituruturu kule mu mahoteli kule zile za mjini, alafu anashona kanguo manake kapetula ya mrefu ya hivi
Ni layette.
Ile ndio yenye unataka shona
Aseme ni malayette.
na kuishona hautampimia pale mu atelier, il faut tena mnaingia hivi manake wow. Donc unakuisha contribuer
Ah. Ça veut dire
anaenda ivala unakuwa vedette kule, wewe mwenyewe uliishona hauko pale. Donc œuvre yako niko nafanya kule madega.
Ni kusema ndugu zangu, mes chers frères et sœurs, ne cherche pas l'argent pour l'argent. Unanisikia? Disons-nous, mimi nataka tafuta maisha ndiyo, mais itatoka njia gani et quelles sont les conséquences ya ile njia yenye mimi nataka kuingia ndani? Mnanisikia? Itatusaidia maisha yetu ya ujana, ya ubaba, ya umama. Mimi nafanya kazi gani? Inasaidia kuni. Et c'est pourquoi hatutafanyaka kazi ya kulamuka lamuka. Nous devons éviter d'être nilikuwa nafundisha Kanyabayonga, mimi naambia wanafunzi tunaisha komala. Nous avons besoin d'une planification. Kitu sikukiombea. Depuis le matin je n'ai pas prié. Mais tu viens me ramasser sema bwana, enema ngaikani kwa lari di. Tunataka kuuzisha gari moja hivi ukiwa mo commission. Commission nitapata mongapi? Ah, wangana kwa moka 50. Mia ule kule. Ou alors zilare ukamate zilare ukazivukisha pale uzikimbize. Wewe hawezi kucontrôler pale uzikimbize. Zinatoka wapi? C'est quoi? Ni hawezi zipitisha ilia kwa tutakupatia mo 300 bwana. Roho yangu itaniambia non, ne prends pas ce travail. 300 niko na crise. Nimeweza sema bwana, hii lare. Au moins niende vile. L'Esprit Saint atatusaidia mukila kitu que tunataka ingia. Donc je veux quoi? Kila kitu tunafanya tujirassurike haitumikishwi kwa namna ya shetani, haitumiwi kwa faida mbaya. Haleluya! Na pale sasa tunaweza kusema sawa Paulo wa Korinto, shairi letu la mwisho. Soma hayo jana. Wakorinto wa kwanza 11 shairi la kwanza. Na lile shairi liko kwa Filipi 3:17, lakini wa Korinto ndio tunasoma.
1 Corinthiens chapitre 11 verset 1.
Oui.
Oui, c'est ça. Oui. Soyez mes imitateurs comme je suis moi-même de Christ.
Wakati mtu anaisha fikia mu niveau yenye tu contrôles bien tes actes, kila kitu chako chiko sous contrôle, unaweza kuwaambia wandugu humu mukanisa, unaambia wale 8 milliards juu bako na umu bako na kusoko, nawaambia mukaniiga mie umekuwa Mungu. Soyez mes imitateurs. Donc on a imaginé que si les gens sont comme moi, si les 8 milliards sont comme moi, na wameona Mungu. Unasikia? Njoo unasema sawa Paulo sema muniige mimi. Paulo anaangalia sema hapa kwenye Mungu amenifikishia watu wakakuwa sawa sawa na mimi watamuona. Soyez mes imitateurs. Sababu kwa namna ya kikazi niko naona atuka ça va là-bas. Ku social dans la société. Kuna ni isikuwe mwenyewe bakasema sema huyu mnashindaka na sema Mnashindaka na huyu. Kumbe make na huyu kisi huko. Ah ah, ça ce n'est plus la chance ya mtu mwenye anaisha kutoshwa ndani. Mtu moi, les 8 milliards un mois. Les 8 milliards, je leur dis quoi? Soyez mes imitateurs. Mungu atubariki.